Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mpendwa msikilizaji, mahali ulipo, nichukue nafasi kushukuru Mungu kwa ajili yako napokukaribisha kwenye tafakari ya siku ya leo. Mimi kwa majina naitwa Simon Mukiri, natokea jimbo kuu la Mombasa, na nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa ili tuweze kushirikishana neno lake, neno ambalo anasema likitoka kinywani mwake halirudi bila kutimiza kusudio lake. Ukiangalia katika maisha ya mwanadamu, wakati tuko chini, wakati tunapitia hali ngumu, na hasa kwa mfano katika kipindi hiki cha janga hili la corona, wakati tunakuta wengine hatuna kazi, zimeisha, wengine biashara hakuna, wengine hatuna hata chakula. Yani tunapopitia changamoto mbalimbali katika maisha, kuna wepesi sana wa kuingia katika hali ya manunguniko. Unakuta inakuwa ni ngumu sana kumshukuru Mungu wakati tuko chini. Lakini utashangaa wakati mambo yanaenda vizuri, una kazi, unajua, una mchumba, una mtoto, una mke, una afya njema. Watu wengi tunakuwa na wepesi wa kumshukuru Mungu wakati mambo ni mazuri, lakini yakishagonga mwamba tunaona ni kana kwamba Mungu hayuko ama kama yuko ametusahau. Nimetamani sana siku ya leo tuweze kutafakari kuhusu shukurani kama shukurani. Nataka uelewe kabisa mpendo wa Mungu, shukurani ni funguo kubwa sana ya baraka za Mungu katika maisha yetu. Tukielewa kutumia funguo hii, bila shaka tutapokea baraka ambazo tunahitaji katika maisha yetu. Biblia, Mungu anatukumbusha kupitia mtumishi wake Paulo katika barua yake ya kwanza kwa Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 18. Biblia inasema hivi: furahini daima, salini kila wakati na kuwa na shukurani katika kila hali. Hayo ndiyo anayotaka Mungu kwenu katika kuungana kwenu na Kristo Yesu. Yaani hapa kuna mambo makuu matatu ambayo tumeitiwa kwamba yawe ndani mwetu tunaposema sisi ni Wakristo. Huwa napenda kujikumbusha na kukumbusha watu kwamba kuwa Mkristo ni zaidi ya kwenda kanisani. Kuwa Mkristo ni zaidi ya kuwa na jina la ubatizo. Kuna mambo ambayo yanapaswa kuwa ndani mwetu ili yaweke muhuri kwamba mimi na wewe tunamjua Kristo na ni watu wake Kristo. Hapa mambo yametajwa matatu. Cha kwanza, furahini daima. Mkristo unayetambua Mungu na unamjua Mungu na unamuelewa Mungu na unamwamini Mungu, furaha yako inapaswa kuwa 24/7. Inafaa kuwa kila wakati. Upasi kuwa kwamba ni mtu ambaye unafurahi tu eti kwa sababu wallet ina kitu, unafurahi tu kwa sababu hakuna magonjwa, unafurahi tu kwa sababu umelipa nyumba. Hata wakati hayo yako kinyume, unapaswa kuwa na furaha kwa sababu unajua wakati niko chini, Mungu yuko kazini akifanya mambo ili kuweza kutengeza njia mahali ambapo hapana njia. Jambo la pili amesema salini kila wakati. Utakubaliana na mimi kwamba wakati mwingi mimi na wewe huwa na bidii ya sala wakati mambo yameumana. Sijui umewahi kukutana na mtu ambaye anatafuta kazi. Mtu ambaye anatafuta kazi utashangaa sana, ana bidii, atafanya novena zote kama ni Mkristo Mkatoliki mwenzetu, atasali, atashiriki misa zote. Na wakati amepata ile kazi, wengine hata hawakumbuki mlango wa kanisa uko wapi. Lakini hapa tunaalikwa kwamba tuwe watu wa sala hata wakati mambo ni mazuri, hata wakati mambo yako chini, yani kila wakati 24/7. Na hii tulipatiwa mfano unapomuona Yesu katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35, tunamuona Yesu akitenga muda na kwenda asubuhi na mapema, anaenda mahali pa faragha na kusali. Yeye alikuwa ni Mungu. Ilikuwa haina haja ya sali kwa sababu hata bila kuomba alikuwa ni Mungu, alikuwa na mamlaka yote, lakini alituachia mfano wa kuweza kuiga. Ninataka kulenga hili la tatu, kuwa na shukrani katika kila hali. Kuwa na shukrani katika kila hali. Nimesema ni rahisi sana kumshukuru Mungu wakati mambo yanapotuendea vizuri, lakini inakuwa saa zingine ngumu kumshukuru Mungu wakati tuko chini. Hapa tunaalikwa kuwa na shukrani katika kila hali. Nataka nikueleze kwamba kwenye Biblia tunakumbuka Yesu akilisha watu 5,000. Wakati Yesu alilisha watu 5,000, ukisoma Biblia vizuri, mimi nimesoma sijaona mahali Yesu aliinua mikate na samaki akaanza kusali na kuomba kwamba iongezeke. Biblia inasema wazi, aliinua mikate na samaki na akasema nini? Akafanya sala ya shukurani na kushukuru Baba kwa sababu huo unanisikia. Kwa hiyo shukurani, multiplication ikafanyika, yani samaki wakaongezeka, mikate ikaongezeka, watu wakala wakashiba, hata wakasaza. Hata leo tunapaswa kujifunza kitu. Tunapokuwa watu wa shukurani, shukurani inafanya kufungua milango ya baraka ambazo tunaombea katika maisha. Ukitafakari kuhusu Waisraeli na safari yao ya kutoka Misri, Hakika utaona jinsi ambavyo Mungu hapendezwi na manunguniko. Kumbuka hawa jamaa Mungu aliwafanyia mambo makubwa sana. Na ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 26 hadi 30 kuendelea, unakuta Mungu anauliza Musa na Aroni, watu hawa waovu akina nani hawa Waisraeli wataninungunikia mpaka lini? Kwa nini Mungu anauliza hili swali? Kwa sababu Mungu anaona yale yote ambayo amefanyia hawa watu, ila wamebaki watu wenye manunguniko. Na niposa kwa manunguniko yao, safari ya siku 40 ilikuwa multiplied ikawa safari ya miaka 40. Na ndivyo ilivyo mpaka wa leo. Hawa jamaa Mungu alitumia mapigo 10, Farao akawaachilia. Wakafika kwenye bahari, Mungu akaigawanya wakapata njia. Wakafika ng'ambo ya pili, wakawa wanashangilia, lakini walipopata kiu cha maji wakaingia kwenye manunguniko kwamba vipi Mungu wewe umekuja kutulia kwenye jangwa, kwani kule tumetoka kuku na makaburi ambayo tungezikwa. Mungu alivyowahuruma, mwamba ukatoa maji, wakanywa, kiu kikaisha. Wakaendelea na safari, wakasahau yale ambayo wamefanyiwa. Walipopata njaa wakaingia tena kwenye manunguniko. Yaani wewe Mungu umetuacha tukaacha masufuria ya nyama. Wakasahau kabisa matendo makuu ambayo Mungu aliyatenda mbele ya macho yao kwa ajili ya upendo aliokuwa nao juu yao, wakaingia kwenye manunguniko. Na ndiposa unakuta katika hicho kitabu cha Hesabu sura ya 14 Mungu anakasirika na anawaambia watumishi wake Musa na Aroni, waambieni hawa watu nitawatendea kama wanavyonungunika. Ni watu wawili tu watakayefika katika nchi niliyowapia kuwa iwe yenu. Na ndivyo ilivyokuwa. Umati mkubwa uliotoka Misri ni wawili tu kati ya wale waliotoka kule walifika Canaan. Wengine waliofika Canaan ni watoto waliozaliwa kwenye jangwa. Hayo yote yalikuwa ni matokeo ya manunguniko. Na mimi na wewe leo, inawezekana unafanya novena kama zote, sijui saa hii unafanya ipi, lakini katika novena zote na sala zote mambo hayaendi. Hebu chunguza, fanya personal evaluation. Jiite kama mkutano, ujiulize maswali, nimekuwa mtu wa shukurani ama nimekuwa mtu wa manunguniko? Kwa sababu unapomnungunikia Mwenyezi Mungu, bila shaka yale manunguniko yanafunga baraka zako, yanafanya ile baraka ambayo Mungu ameileta kwako anaisongeza mbali, kwa sababu umekosa shukurani. Tunapaswa kuwa watu wa shukurani. Leo utakuta mama anaingia kanisani kusali, ile sala anainua mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ulinipa mume mlevi, ananipiga kila siku, anafanya haya na yale. Walau mama ungeanza na shukurani, ushukuru kwamba mwanzo una mume. Kuna wengi wenzako paka waleo lika yako hawana, wanaomba kila siku wapate. Wewe unaye, kazi ulio nayo kubwa ni ya kumuombea Mungu ambadilishe. Oh, unakuta wazazi wanasema watoto wangu ni walevi, watoto wangu ni watukutu, watoto wangu wako hivi. Ni kweli kabisa, inawezekana watoto wako ndio mfano wa tabia mbaya hapo kwenye kijiji ama mahali unaishi, lakini anza na shukurani. Mshukuru Mungu mwanzo amekupa watoto waliobadilisha taito yako. Leo unaitwa mama, unaitwa baba. Wapo wengi wanatamani wawe na watoto, walioa na wakaolewa kabla ya wewe, hawajazaa. Leo wewe umezaa, hata kama na tabia mbaya, badala ya kuanza na shukurani unaingia kwenye manunguniko. Wakati mmoja nilikuwa nafundisha semina ya kina mama na nikamwambia, jamani, ukiwa unafungiwa nyumba Yesu hajasinzia. Hebu anza na shukurani. Shukuru Mungu mwanzo una nyumba ya kufungwa. Najua hili sijui kama utalipata, naomba ulipate. Kwamba hata wakati unafungiwa nyumba, siuanze na shukurani, mwambie Mungu nakushukuru walau nina nyumba ya kufungwa. Kwa sababu gani? Wakati kama ungekuwa na nyumba wangefunga nini? Mwanzo una kitu, shukuru Mungu kwa ajili ya hicho. Alafu unaposhukuru, baadaye unapotoa sala yako ama kutoa petition yako, bila shaka mbingu inakuwa tayari imefunguka, kwa sababu Mungu amesikia na ameona shukurani yako. Ni kama vile tu maisha ya kawaida, unapomfanyia mtu kitu akakuambia asanti, asanti ni neno moja tu, lakini hilo neno lina nguvu kubwa sana. Linakufanya wewe uliyemfanyia jambo hilo ukatamani hata kumfanyia zaidi, kwa sababu umeona yule mtu ametambua kwamba kuna kitu ambacho umekifanya cha maana katika maisha yake. Hivyo ndugu msikilizaji mpendo wa Mungu, mahali popote ulipo, hebu tujifunze kuwa watu wa shukurani. Nataka nikuambie shukurani itafungua mbingu. Shukurani itafungua baraka ambazo tumekuwa tukiombea kwa miaka nyingi. Tuwe na shukurani na tumuombe Mungu Roho Mtakatifu. Najua wakati mwingine kama wanadamu tunaweza tukashindwa kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini tukimulilia Mungu kupitia Roho Mtakatifu atatupa roho ya shukrani na itatusaidia kuweza kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Na kuombea Mungu azidi kukubariki mahali ulipo, azidi kukuinua na azidi kukutana na mahitaji yako. Wacha tusali.
Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia siku baada ya siku. Asante ni kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kutafakari neno lako na hasa kuhusu shukrani. Tunaomba msamaha kwa siku nyingi tu ambazo tumekuwa na manunguniko ndani mwetu, tukakosa kutambua ukuu wako na baraka zako na fadhili zako katika maisha yetu. Tusamehe Baba wa mbinguni, tutakase na damu ya mwanao Yesu Kristo ili tustahili kupokea baraka zako. Zaidi tunaomba ukatujalie Roho wako Mtakatifu ili akatuwezeshe kuwa watu wa shukrani, tukaweza kuwa watu wa kukushukuru katika kila jambo na katika kila hali. Na tunapoendelea kukushukuru Baba, wacha ukafungue mbingu na kuendelea kumimina baraka katika maisha yetu. Naombea wote wasikilizaji, hasa wanaopitia changamoto mbalimbali, nenda ukakutane nazo kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ubarikiwe sana ndugu msikilizaji, hadi wakati ujao. Mungu akubariki.